Islam Rashid Makingili. Mimi ndiye mmiliki wa kituo cha tiba asili hapa Makambako. Kituo changu kinaitwa Islam Herbs Medicines and Clinic Center. Mimi ni mtafiti wa dawa asili kwa muda wa miaka mingi. Nimeanza ku huduma hizi tangu mwaka 73. Nimekuwa nikifanya kazi hizi kwa muda mrefu huku nikiendelea kufanya tafiti ya maradhi yanayosumbua sana katika jamii. Kwa nafasi yangu nyingine, mimi ni makamu wa rais wa shirika la madawa TAMETO. Hiki ni chama kilichosajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani. Mimi ni makamu wa rais katika nchi hii, kwa sababu chama chetu kina rais kisha makamu wa rais na watu wengine wanaofuata. Tunajihusisha na utafiti wa tiba asili. Lakini pia mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa kwenye shirikisho la vyama vya tiba asili vya TIATA. Mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu. Kwa hiyo kwa nafasi zangu ni hizo, lakini katika jamii mimi ni mtabibu wa tiba asili asilia hasa, bila kuchanganya na madawa haya ya wenzetu wanasayansi. Ijapokuwa wenzetu wanasema hii sio sayansi, lakini mimi ni mwanasayansi kwa sababu nimekuta sayansi ikiwa na wazee wangu, na wazee wangu walirithi nao pia, tumerithishana hivyo sayansi ya utibabu. Kuna maradhi, ndugu mwandishi, kuna maradhi mengi sana yamekuwa sugu katika jamii. Kwa mfano, kuna kaswende. Imekuwa mara nyingi kwa dawa zile za kimagharibi hawatibiki vizuri, kwetu wanapona. Kuna maradhi ya kwa mfano ya mifupa, kuna jointi za mgongo, kiuno, jointi hizi unakuta wamekuwa mara nyingi wanadai kwamba hakuna tiba au ukafanyia upasuaji, lakini sisi tuna tiba, tuna dawa ya tiba asili tunatibia ya mifupa. Hiyo ni tiba nzuri na ni salama, ni sahihi na salama, watu wengi wanapona. Kwa hiyo ndio maana unakuta mimi nina kituo changu hapa cha kuunga mifupa na Songea pia tunaunga mifupa. Kwa Songea niko peke yangu, kwa hapa kuna watu wengine pia, lakini mimi niko hapa ninatibu vizuri, tunaunga mifupa. Lakini pia katika jamii kuna maradhi mengi, licha ya kwamba kuna kichwa, kuna maradhi ya aina nyingi, hasa kwa mfano ya uzazi. Hao mabinti siku hizi unakuta akishaanza kwenda shuleni anakula madawa ili asipate mimba huko shuleni, lakini wanajiathiri kwa kiasi kikubwa sana wale. Watakapokuwa wamemaliza shule kuja kutafuta mtoto inakuwa shida, hawapati mimba. Kwa huo wanarudi kwetu, tunakuja tunawapa dawa inawasafisha, kisha wanakwenda wanapata familia kwa wepesi kabisa. Kwa hiyo tunakaribisha kwenye kituo changu, inahusika pia kama mambo haya ya uzazi na pia pamoja na uzazi wa mpango, tunatoa huduma hiyo pia ya asili, sio ya sindano wala vijiti. Maradhi ya kwanza kabisa kwa watu wote wa nyanda za juu kusini au kwa Watanzania wote kwa ujumla, wale wote ambao wanasumbuka sana na mifupa au mivunjiko au walivunjika ukaenda hospitalini ukatibiwa, lakini baadaye wanaendelea kupata maumivu au wanakuwa na kasoro ya kutembea, wasio na susu waje kwenye kituo changu cha tiba asili. Sisi tuna dawa nzuri ya kukomesha hiyo kitu. Aidha watoto wengine tunakuta wanatoka vyuoni wanakuja kwetu, yani hawezi kukaa akaandika, mgongo una shida. Hii ni kwa sababu pengine walikuwa wamebebeshwa sana madaftari. Unajua siku hizi mtoto wa darasa la kwanza amebebeshwa begi kubwa sana la madaftari, mtoto anaumia mgongo. Kwa kadri anavyokuwa anakuwa na kilema. Ni sawa sana mtu anapoweka wallet pochi mfukoni, hajajua kama huo mguu huo una bendi, kwa sababu anakaa kwenye gari anaendesha. Kwa hiyo hii nyonga inasukumwa kidogo kidogo kila mara, matokeo yake anakuja kuwa kilema, anasema naumwa nyonga. Lakini wakija kwetu sisi tunawarekebisha kwa dawa ya tiba asili bila upasuaji. Kwa Kwa hiyo kwa Watanzania wapende sana kutumia dawa za tiba asili badala ya kusumbuka kwa miaka mingi na kupigwa yale mapicha yale wanayopiga kwa ajili ya wanasema inapunguza pia umri wa mtu ukipiga mara nyingi. Lakini basi wakimbilie kwenye tiba asili. Hizi tiba zipo nyanda za kanda ya ziwa, hawana shida. Mikoa ile ya Bukoba, Mwanza, Musoma hawana shida kwa sababu wale tiba hii ilishakuwepo miaka mingi sana. Na huku kusini ni hivi karibuni, lakini alikuwepo mzee mmoja, sasa hivi ni marehemu, alikuwepo pale Ilula. Alikuwa anatibu sana yule mzee, lakini sasa hivi ameshapanuka tu kwa watu wengi sana kwenye tiba asili. Lakini wafike kwenye kituo changu hapa wanatibika vizuri tena kwa wepesi. Lakini pia magonjwa mengine yanayosumbua sana jamii kwa nyanda za juu kusini ni maradhi ya zinaa, kaswende, kisonono, gono. Hiyo imekuwa ikileta shida kwa kiasi kikubwa sana. Haya maradhi kwenye kituo changu wanatibika. Kuna madawa ambayo tumefanya kwa utafiti kwa muda mrefu, wanatibika. Waje wapate dawa ya kaswende, wanatibika vizuri kabisa bila kupata makovu. Unajua huwa kunakuwa na makovu baada, kwa sababu kaswende inakuwa inaacha vidonda ndani. Kwa hiyo anakuwa mlemavu kwa ndani au kwa nje nako pia anaweza kupata kilema pia, kwa sababu kinakuwa kidonda. Lakini wakitumia dawa zetu wanapona kabisa. Kisha kuna maradhi mengine ambayo yamekuwa ni shida kubwa sana, ambapo kwa siku lazima upate zaidi ya watu 60. Nguvu za kiume. Mpaka vijana wa miaka 21 unakuta anakuja anasema ana shida. Sasa hapa pana shida kidogo hapa. Hii nguvu za kiume si tunayo dawa inaitwa Luchabiko. Kuna Luchabiko namba 1 ni kwa ajili ya nguvu za kiume ya kawaida. Namba 2 ni wale ambao wanakuwa na shida na kisukari au wana pressure. Kwa hiyo wale nao pia kuna dawa ya pekee yake, kwa sababu lazima kwanza utibu kisukari kiishe, ndipo huyu mtu aweze kutibu apate hizo nguvu za kiume. Kwa hiyo sisi kuna dawa ambayo inatibu kwa wakati mmoja kisukari na nguvu za kiume, unakuta naye pia atafurahia ndoa. Ndoa nyingi unakuta mtu akishapata kisukari basi ndoa inaanza kulegalega nao pia. Lakini huku pia kuna maradhi ya magonjwa nyemelezi. Mnajua ilikuwa ni nyanda za juu kusini ilikuwa ni danger zone kwa ajili ya maradhi yale ya HIV. Kwa hiyo watu wamekuwa na magonjwa ya nyemelezi. Mimi nina kwenye kituo changu nina dawa inaitwa Ladi namba 1. Hiyo ni kwa ajili ya magonjwa ya nyemelezi. Inatibu vizuri sana. Kwa hiyo watu wote wa nyanda za juu kusini wafike kwenye kituo changu, waje wachukue dawa Ladi. Wakishatumia lita 3, kansa inaonekana watu wanaiogopa sana, na ugonjwa umekuwa ni hatari, na watu wengi wanapata shida kwa kweli. Kansa kwa nyanda za juu kusini watu hakuna washangai. Kwa Wahehe na Wabena, make hii mkoa wa Njombe ni kwa ajili ya Wabena. Mkoa wa Iringa ni, lakini zamani ulikuwa mkoa mmoja. Sisi huko kwetu tunaita Luma. Ugonjwa huo unaitwa Luma, yani Luma ni chuma. Yani ulikuwa unaonekana ugonjwa ni mgumu kama chuma ambao unaweza ukaumiza sana. Lakini wazee wetu walishatafuta dawa miaka mingi. Nadhani mtaweza, pengine mnaweza mkakutana baadaye na hata wagonjwa wengine wako ambao wanakuja kuhudhuria hapa. Sisi tunatibu kansa ya ziwa, kansa kizazi, lakini kama endapo hawajafika ile stage ya kutoboka wakawa wanatoa damu, wanapona kwa wepesi kabisa. Lakini wale ambao wameshachomwa mionzi, wale huwa hatushughuliki nao kabisa, wala hatuwahudumii, kwa sababu wale wanakuwa tayari kumeingia kitu kingine. Yeah.
Labda kwa kumalizia, yes.
Vidonda vya tumbo ni ugonjwa wa mawazo, ugonjwa wa tabia. Lakini hapa kwetu kwenye kituo chetu mtu anapata kijiko kimoja, maisha yanaendelea, kesho anaanza kula kila kitu. Ila anapewa masharti ya mwezi mzima asili limau na ndimu. Lakini vidonda vya tumbo vinatibika kwa wepesi kabisa. Kijiko kimoja cha dawa akinywa leo, kesho yuko mzima, anaendelea kula kila kitu ambacho alikuwa hawezi kula. Yeah. Mimi niseme kwa kweli kwa halmashauri ya mji wa Makambako niseme nina ushirikiano mkubwa sana na ofisi ya mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Makambako. Ndiye ambaye amenipa kibali, ndiye aliyefika na kukagua mahali hapa Pia tuna register zile za wagonjwa kutoka Wizara ya Afya. Yeye pia ndio ninampa na kuona kwamba hawa wagonjwa ninawaona namna gani na wanaendelea namna gani. Kwa kweli ushirikiano na mratibu wa tiba asili aliyopo katika mji wa Makambako ni mzuri kupita kiasi, na anapita kila mara kutoa ushauri pamoja na bwana afya amekuwa akipita kuona, kwa sababu tunakuwa na watu wengi pia. Kwa hiyo huwa wanafika wakawaona wagonjwa wakawashauri namna bora ya kuweza kuishi namna hiyo pia. Kwa hiyo ushirikiano ni mzuri kabisa kabisa, pamoja na mganga mkuu wa mkoa uko vizuri kabisa, hatuna shida naye kabisa. Kwa ujumla kituo changu cha tiba asili mimi na mawasiliano na mganga mkuu wa halmashauri. Mgonjwa yote akifika hapa huwa na washauri. Mara nyingi wanakuja wakiwa na vipimo tayari, kwamba wameshatibiwa hospitalini imeshindikana, tu wanakuja hapa. Mimi natibu magonjwa sugu yaliyoshindikana. Kwa hiyo huwa anakuja, kwa mfano Kaswende anakuja anasema mimi nimeshatibiwa huko, nimeshapiga sindano hii na hii na hii na hii, lakini bado sijapata nafuu. Kwa hiyo sisi tunatoa dawa kwa muda mfupi sana, isiyozidi siku 5 ameshakuwa safi.
Ikiwa sambamba na UTI.
Ya UTI ni dawa ya siku 2 ndugu. Ndugu, UTI ni siku 2, unakunywa kikombe kimoja cha chai kutwa mara 2. Siku ya pili yake huna, nenda kapime. Hiyo UTI yani ni ugonjwa umekuwa mwepesi kupita kiasi. Lakini haya upimaji mara nyingi huwa tuna hata tu pia mganga mkuu kupitia wataalamu wake huwa wagonjwa wengine wanakuja kupata ushauri na saa hapa pia huwa tunawapeleka kule. Kwa hiyo ni sehemu yao ya kituo chao, kwa sababu unajua ili uwe na kituo lazima mganga mkuu akupe idhini ya kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo ni sehemu yao, hakuna shida kabisa. Kwa hiyo upimaji uko vizuri, wanapima huko, na sisi hatupimi. Kituo changu hakipimi maradhi, ila wanaleta vipimo kutoka hospitalini kwamba mimi ninaumwa mgongo, wamesema kuna diski moja imefyatuka, mimi ninakwenda kuitibu hiyo, anapona, hamna shida. Maradhi haya mimi kwa ujumla kwa siku naweza nikapokea wagonjwa si chini ya 20 ya wagonjwa kaswende. Kwa hiyo ninapojikita kutafuta suluhisho ndio tunajua kwamba hapa kuna tatizo hilo. Na pia kule dukani wanavyofika, tuna dawa ambayo inaichukuliwa kwa na watu wengi zaidi, unakutwa ni maradhi ya zinaa. Kwa hiyo suluhisho limekuwa hapo. Nadhani hata nyinyi mmeweza kuona tangu asubuhi watu wanakuja. Unaona watu wanaokuja pale ni nguvu za kiume au maradhi ya zinaa. Na hapo unajua kuna mabaa mengi, na hapa ni mapito ya hao watu wanaotoka nje wenye magari makubwa haya. Kwa hiyo hapa ni njia panda. Watu wanakwenda hii njia ya Ruvuma, watu wanakwenda Mbeya, watu wanakwenda njia hii ya treni. Hawana hapa pia ni center. Wanashuka pale, kuna treni maalum ile ya Udzungwa. Ile inafanya biashara kati ya mkoa wa Morogoro na mji na hii halmashauri ya mji wa Makambako. Kwa hiyo watu wote bidhaa zinatoka kule au watu wanatoka kule wanaleta hapa hapa, wanatoka hapa wanakwenda kupeleka kule. Kwa hiyo hapa pana watu wengi sana na maradhi yamekuwa ni mengi sana. Na pia mimi nakutana na wagonjwa kwa sababu wengi wanakuwa wametoka huko. Hospitali kubwa wanategemea sana, kama sio Ifakara basi wanakwenda Ikonda. Kwa hiyo wakikosa kule huduma, unakuta wanakuja wanapumzika kwa masaa karibu 8 hapa kabla hawajapata treni tena kurudi makwao. Kwa hiyo wanakutana na kituo changu, wanakuja hapa, ninawatibu, wanakwenda wakiwa na amani na furaha. Mimi napenda kwa taarifu wa Tanzania kwamba mimi mkitaka kunitafuta au mnataka kufika kwenye kituo changu, mawasiliano yangu ni namba 0768 33 72 48. Kuna namba ya Airtel 0784 54 20 28 na namba ya Tigo ni 0715 54 20 28. Kwa mawasiliano hayo Bahati nzuri ni kwamba hapa Makambako panafika kwa urahisi. Mtu yote anayesafiri kutoka Dar es Salaam atafika hapa kwa muda mwafaka.